Gereza la King'ong'o tulikutana na mfungwa anayetumikia kifungo ambaye pia alifanya vyema kwenye mtihani wa darasa la 8 mwaka uliopita. Gregory Kiboi alipata alama 340 na kwa mujibu wa wasimamizi wa gereza hilo hakuna mwanafunzi ambaye amewahi kupita mtihani wa kitaifa kwa alama za juu kama hizo katika gereza hilo. Gregory amekuwa rumande kwa miaka 5 kwa shtaka la mauaji. Carol Nderi alikutana naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Gereza mara nyingi huhusishwa na majonzi, majuto na masikitiko, lakini katika gereza kuu la Nyeri King'ong'o taswira ilikuwa hii. Katika historia ya gereza hili sugu hakuja kuwa na mwanafunzi ambaye amebobea kama Gregory Kiboi Gathura aliye na umri wa miaka 38. Kiboi amepata alama 340 katika mtihani huu wa darasa la 8. Alieleza KTN kuwa alikuwa mlevi chakari, lakini kilichomfanya kujipata King'ong'o ni shtaka la mauaji.
Ni ile tu maneno inasemekana ya mapombe, na ndio unasikia mpaka president wa Kenya anapigana vikali juu ya mapombe. Nijipata niko mlevi, nikawa victimized na kesi ya murder, na ndiposa niko hapa kwa capital offense.
Amekuwa rumande kwa miaka 5 akisubiri kuamuliwa kwa kesi yake, na badala ya kusubiri tu, Kiboi alikata kauli kutumia muda wake gerezani vyema na kujisajili kwa mafunzo ya shule.
Sasa hii nimekuja jela, nimerekebika, nimeona mambo ya pombe, madhara ya pombe.
Kufaulu kwa Kiboi kunatia kwenye darubini suala la elimu magerezani kwa jumla, na jambo la kusisimua ni kuwa licha ya kushtakiwa kwa mauaji na uwezekano wa kufungwa maisha, Kiboi hajakufa moyo. Waliotahiniwa hapa King'ong'o mwaka jana ni wanafunzi 13. Changamoto zipo. Tulizuru madarasa wanakosomea na kustaajabu kuwa madarasa yenyewe yamejengwa vyema na madawati yapo ya kutosha ya kuwahudumia wanafunzi takriban 90. Bila wafadhili na wahisani hili halingewezekana. Hata hivyo, hakuna maabara kwa wanafunzi wa shule ya upili wanaojifunza sayansi pamoja na changamoto nyingine kadha wa kadha.
And on, for instance, Nyeri High School, they normally give us science teachers and lab equipments for use in our institution.
Wanafunzi wengi ambao wako hapa huwa wanakumbana na wakati mgumu sana kuchanganya elimu pamoja na vifungo vyao ambavyo wengine huwa ni virefu.
We have issues where people get indisciplined.
Kuna walimu 5 waliohitimu na ambao bado ni maafisa wa magereza pamoja na wafungwa 19 ambao wamejitolea kufunza wenzao. Lengo kuu la kifungo cha jela ni kwa mahabusu kurekebika, na iwapo wamepata elimu basi wataweza kujimudu wanaporejea katika jamii. Mtazamaji, bila shaka maisha ya gereza ni magumu, bila hata kuzungumzia maisha ya wanafunzi. Lakini Gregory hapa alijikakamua na kujitahidi kadri ya uwezo wake, na sasa anachoomba serikali ni pengine kwao kuzingatia hatima yake. Carol Nderi, KTN, nikiwa katika gereza la King'ong'o, Nyeri.